Nipo na Kizigo all the way kutoka huko nilikotoka kukutana na Kizigo aka asiyependa kufanya kazi. Bro, kwanza mambo.
Safi.
Hii aka imekaaje? Ni kweli hupendi kufanya kazi?
Mimi sio kama sipendi kufanya kazi, ila mishahara ndo inanifanya mimi nisifanye kufanya kazi.
Ndio.
Umeona, mishahara ni midogo sana kulingana na jinsi ambavyo tumeteseka darasani. Umeona, tunatumia miaka karibia 25 kusoma kitu ambacho kitusaidie kwenye maisha yetu, lakini unaenda kwenye soko la ajira watu wanataka kulipa 600,000, umeona, 700,000.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia na mazingira yalivyo ni uongo kabisa.
Ndio.
At least waanze kutulipa kuanzia milioni kwenda juu, sababu matumizi ni mengi. Sisi watu wa kwanza wengine tuna wadogo zetu mama anajua kamaliza mwanangu anatakiwa apate hela nisaidie na mimi, hela haitoshi.
Mafestiboni. Ndio.
Kodi 70,000 sasa hivi tunafanyaje?
Sawa sawa. Lakini mtu akikuangalia ulivyovaa hawezi jua kama hauna kazi.
Sasa hapa sipo kwenye harakati za kutafuta kazi.
Umevaa kiinjinia kisomi. Sawa, kwa hiyo kulikuwa ni kufanya kazi kwa mshahara mdogo, bora tu usifanye kazi.
Hapana, mi ajenda yangu kubwa sasa hivi najaribu kuambia wasomi wenzangu tutazame jicho la pili.
Ndio. Ndio.
Umeona, ukiacha tu kuajiriwa basi tujiajiri.
Ndio.
Ndio ajenda yangu kubwa ipo hapo.
Okay.
Jamani, ajira ni ndogo, umeona, competition ni kubwa sana kwenye ajira, basi tuanze kujiangalia jinsi gani tunaweza tukajiajiri sisi wenyewe na tuweze kusonga kwenye maisha yetu.
Okay.
Ndio concept ipo hapo.
Sawa, jamani, Kizigo ni moja ya comedian ambaye content zake zinaenda sana akiwa na Nanga. Nifuatilia content zako umekuwa ukiigiza Nanga. Nanga anakuwa ni mtu fulani kama anataka kama kukutapeli fulani hivi.
Actually namshukuru sana Nanga kwa kunisaidia, kunipa nafasi ya kuonesha talent ambayo nilikuwa nayo.
Yes.
Ni big support kubwa sana kwangu. Hii idea nimpelekea, nikamwambia mimi target yangu nataka kuwainua kiakili wasomi wenzangu, sababu tupo kwenye stack.
Ndio.
Kiuhalisia ajira hakuna. Kiuhalisia the lot ambao watu wamesoma wapo majumbani, umeona, wanahangaika, hawajui wanafanya kitu gani. Kwa hiyo mimi nikaja na idea kwamba kabla hatujakaa ndani basi tuangalie tupate mtaji kidogo, tujiajiri, uza saa, uza nini, uza nini, uza nini. Lakini sasa concept hiyo nimekuja kuleta katika hali ya ucheshi, kwamba nimuelekeze mtu katika hali ya ucheshi, na nipo katika negative.
Ndio.
Nimekaa kwenye negative, lakini lengo sio negative. Lengo ni kuambia watu chagua kazi yoyote, fanya kazi yoyote, umeona, umepata opportunity ya kujiajiri, jiajiri ili usikae nyumbani, usilale ndani kijana, toka nje kajichanganye. The concept ipo hapo.
Sawa sawa. Tangu kuanza kufanya content ya design hiyo, mapokeo yamekuwaje kwenye jamii?
Ni positive. Positive. Actually watu ambao nimesoma nao wamekuwa wananipigia sana.
Ndio.
Wananiambia bana, mimi nimeanza hivi, nafanya hivi sasa hivi, mimi nafanya hivi, naambia it's good. Na DM imekuwa watu wengi sana, baba na mimi nitokea hiyo. Mara nyingi mashabiki mafaza ambao wamekutana na hiyo scenario, mimi nimekutana na hiyo, kwa nini usifanye hivyo? Waambie na hicho. Kuna idea zingine napewa na mashabiki kabisa kwamba fanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Yeah, imekuwa positive sana. Yeah.
Hujawahi kukutana na comment negative kuhusiana na kile ambacho unakifanya?
Actually ni nyingi.
Ndio.
Kwa sababu nimechagua kupita kwenye njia ya negative nyingi sana. Wengine mtu anatumia maneno makali kabisa kwamba huyu hataki kufanya kazi, afanye nini? Sababu mimi natumia katika engo ya negative kabisa.
Yes.
Kwa hiyo hizo negative zipo, lakini nadhani wengine hawajanielewa kitu ambacho najaribu kufanya. Ndio maana lakini naendelea kupush, naendelea kupush, wataelewa tu.
Yes.
Wataelewa tu.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Tangu kuanza kufanya content kama hizo, pia tunajua kuna content nyingi sana za comedian. Vipi upande wa pili sasa? Tunaweza tukahama tukahamia kwenye vitu vingine, ile comedy yenyewe yenyewe kabisa yani.
Yeah, actually kipindi naanza hizi content nilianza katika masuala ya kuelezea masuala ya mahusiano.
Ndio.
Jinsi gani nilikuwa na nipo hivyo kwa negative kwamba nilikuwa nawaambia vijana kwamba wasifocus na mahusiano kabla hawajajiweza kiuchumi.
Ndio.
Ndio nilianza nazo hizo. Na sasa hivi nimeshift, nimeingia kwa mzee wa degree, kuelezea degree value na kila kitu kama hicho. Nadhani baadaye nikaona watu wameshaelewa, watu mpaka waelewe kwanza.
Yes.
Wakishaelewa nita switch kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Yeah.
Watu wanasemekana kwamba watu ambao wamemaliza degree wanakuwa wanaringa eti. Vijana ambao wanaringa, wanachagua mishahara. Kizigo, ni kweli?
Sio swala la kuringa. Unajua kuringa ni mtazamo wa mtu ambavyo anavyoona. Ila ni hali ya kujivunia. Umeona? Ni kama mtoto umemnunulia nguo mpya. Akasema mama anunulia nguo mpya, ataonekana analinga.
Yes.
Lakini ni kujivunia.
Degree sio kitu kidogo. Actually kila tunajua. Hata leo unaona mtoto mdogo anapelekwa NASA analipa milioni 2, milioni 3, lengo ni kupata nini? Degree.
Yes.
Umeona, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Lakini hiyo approach ya watu kusema kuna linga na nini na nini ni negative tu, lakini ajira bado zinatuumiza sana vijana.
Ndio.
Umeona, mshahara ni mdogo sana. Actually mimi naambiwa na marafiki zangu ambao wameingia kwenye soko la ajira wanalipwa mtu 300,000 kwa mwezi, 300,000 na degree.
Tatu. Na una degree.
Anasema wameshindwa kutoka nyumbani. Hauwezi kulipwa 300,000 ukatoka nyumbani.
Ndio.
Unakaa kwa baba, unatoka kwa baba unaenda kazini, unarudi.
Haitoshi hata kupanga.
Haitoshi. Umeona? Tena hapo usiingie kwenye mahusiano kabisa. Okay.
Kwa nini mahusiano yanamaliza hela?
Yeah.
Mshahara unaisha.
Uchague mawili, kulia sana au kuona kama huoni, unajificha.
Ndio.
Unaona mambo hayapo sawa, lakini anasema ah, yaishe. That is, tunaumia sana vijana, tunaumia sana sana sana.
Ndio.
Ndio maana nikasema tujiajiri basi, kama ajira imekuwa ngumu, tujiajiri basi, hiyo hivyo.
Ushawahi kuachwa kwa sababu ya pesa?
A lot. A lot. A lot sana.
Pole bwana. Ilikuwaje?
Mara nyingi unaombwa hela nyingi ambayo wewe mwenyewe hujawahi kufikiria. Sometimes umelala unaamka unaambiwa nilikuwa na shida 600,000. Sasa hii unajua sasa mwenyewe unashangaa 600,000?
Mwenyewe nimeshtuka.
600,000 natoa wapi mimi? Kwa hiyo unajikuwa unajipunguza mwenyewe mdogo mdogo. Sababu mtu ukiwa unaomba hela nyingi hivyo, hata ile kuna maswali huwezi kuuliza, unaenda wapi, umetoka wapi? Huwezi kuuliza hapo moja, sije kaomba hela nyingi hapa, mambo kama hayo. Yeah, ni so mimi nadhani vijana wengi sana ambao wanapitia hivyo. Ndio maana mwanzoni kabisa nilianza kwamba kijana kama hujajipata kiuchumi, jitafute, achana na masuala ya mahusiano.
Ndio.
Yeah, nilianza hiyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kizigo, kwa upande wako, uhusiano lako la mwisho lilikuyumbisha kiasi gani? Yaani kitu gani kikubwa kwa sababu kilitokea kweli kikakuumiza zaidi ukasema mimi mahusiano jamani, hebu nipumzike kidogo? Au huwezi kuishi single? Tuanzie hapo, unaweza kuishi single
Actually mpaka sasa hivi nipo single.
kwa muda gani?
Ikawa miezi 7 sasa hivi.
Kwa mwanaume umejitahidi?
Yeah, nimetoboa.
Umetoboa.
Nimetoboa. Mfano mzuri.
Ndio.
Yeah, mahusiano yangu ya mwisho yalikuwa kwenye mgongano. Tuligongana kidogo na mwenzangu kwa sababu yeye hakutaka nifanye hichi kitu ambacho nafanya right now.
Ndio.
Alisema kwamba mimi nilifanya vizuri sana darasani na GPA ya 4. Kwa hiyo ilikuwa nimesoma naye darasa moja, nikawa namsaidia darasani hivyo. Kwa hiyo anaamini sana kwenye accurate yangu. Kwa hiyo alikuwa anasema kwamba alinitafutia hadi kazi actually, akataka tufanye kazi ili tuwe na vision kwamba tunafanya kazi, tunaongeza hichi kitu, tunafanya, tuna grow, inaonekana.
Yes.
Lakini mimi nikamwambia no, sasa hivi nimeona niingie kwenye masuala ya sanaa. Nataka nifanye 1 2 3 4. Yeye hakuaccept hicho kitu, akaona kama sipo sawa. Umeona? Yeah. Na actually kwenye kuanza, unajua jinsi unavyoanza inakuwa ngumu.
Yes.
Kwa hiyo unachukua hela unaweka kwenye production, una shoot, umemaliza, unawapa editor na edit, inapostika, viewers hakuna.
Ndio.
50, 100. Kesho natoa hela nyingine, kwa hiyo ikawa changamoto. Kwa hiyo mwisho wa siku masomo yalivyoishika, hajachana kama nimekuacha sasa nini. Tukawa tu anipigie simu, simpigii, hiyo pa ikaisha hiyo.
Issue kaisha hivyo.
Na mimi nika accept hicho kitu mpaka leo.
Okay. Na mpaka leo anaona kazi zako lakini na ame appreciate.
Ana like. Ana like. I don't know sababu sijai kumuuliza, ila namuonaga sometimes, naona kama TikTok naona mtu amekutazama na mwangalia ni yeye. Sasa naona na like sometimes hivyo.
Yes. Sawa. Kwa wale wasomi ambao wanachukulia sanaa kama kitu ambacho kwao si kitu, lakini wewe ni msomi, lakini umeamua kubeba sanaa kama priority yako ya kwanza na unaikubali na inakupeleka ambako umefikia. Kwa wale wasomi ambao wanadharau sanaa ama wanadharau tu hizi uigizaji, comedy, vitu vingine kama hivyo. Najua wapo.
Yeah, ni wengi. Lakini nadhani ni negative side tu ambayo ipo.
Yes.
Sababu kila mtu soka, kuna mtu mwingine anaweza akamdharau muuza mkaa. Lakini sisi tukaona muuza mkaa advantage yake ipo kwenye jamii na yeye jinsi anachokifanya. Umeona? Sanaa ni talent kwanza. Inabidi kwanza uwe na kipaji.
Ndio.
Ukishakuwa na kipaji, elimu sisi inatusaidia nini? Elimu inatusaidia kuwa na naweza kusema step ya pili. Auanze ile ya kwanza, unaanza ya pili. Tayari unajua hapa mimi nikifanya 1 2 3 nitafika pale, mimi target yangu ipo pale na pale na pale. Elimu inatusaidia hapo. Kwa hiyo kwa wasomi ambao wanachukulia negative masuala ya sanaa wanakosea.
Kwa sababu sanaa sasa hivi ni ajira kubwa. Ukija nikikwambia hapa niite content creator hapa, yeah! Watu kibao, vijana kibao sasa hivi, sababu ajira hakuna. Kwa hiyo sasa wameegemea kwenye content creator. Somi kibao sasa hivi wanafanya content creators. Kwa hiyo sanaa ni ajira. Lakini usipokuwa na akili timamu uta mark time.
Ndio.
Uta mark time sana sana, miaka mitaenda au utapata impact yoyote. Kwa hiyo unatakiwa uwe na akili timamu kufanya hii sanaa.
Ndio. Sawa. Content gani ambayo mpaka leo unaikubali sana hapo umeifanya?
Content naikubali. Nakumbuka nilikuwa nimeenda kumwazima mshikaji wangu mmoja hela. Kwa hiyo nilikuwa na changamoto, nilikuwa namwambia baba, mimi na changamoto sana. Sasa nilikuwa na shida kama 100,000. Umeona? Kwa hiyo nikamwambia anyazime 100,000. Akasema sawa. Basi nikampa vyeti. Nikamwambia bana, shika vyeti vyangu hivi vya chuo. Nikipata 100,000 yako nitajua kuchukua vyeti vyangu. Huyo jamaa alikataa. Sasa vyeti vinanisaidia nini mimi?
Ndio.
Nikawa namuelezea kwamba hivi vyeti ni hela. Mimi mwaka wa kwanza chuo nimetoa 1,400,000.
Ndio.
Mwaka wa pili 1,300,000, mwaka wa tatu 1,400,000. Sijaongelea gharama za malisho, si hosteli na vitu vingine vyote. Kwa hiyo ni hela nyingi. Akawa anielewi. Na hizo gharama nimeongelea tu kwenye masuala ya chuo. Sijaongelea advanced, sijaongelea O level, sijaongelea primary.
Yes.
Ni jinsi gani vile vyeti vina value, lakini kwenye society hawajui value ya vile vyeti.
Ndio.
Kwa hiyo ni content ambayo naikumbuka mara nyingi sana. Yeah.
Na ilienda viral.
Ilifanya vizuri.
Na unaweza sasa ilitoa elimu hata kwa jamii.
Yeah. Lakini bado jamii bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Bado.
Kuna wale wazazi ambao pia wanazuia watoto wao kuingia kwenye sanaa, especially mtoto akishakuwa msomi, yani amefika form 5, 6 au amefika chuo, lakini akitamani kufanya sanaa, mzazi anasema hapana, au anamchagua kitu cha kufanya, hapana, wewe unafaa kuwa daktari, sio mwigizaji, wewe unafaa kuwa engineer na wala sio vitu kama hivyo. Hii kwa upande wako?
Yeah, hiyo ipo sana. Hata mimi nimekutana nayo hiyo. Mimi kipindi nimeanza sanaa way back hivi nipo chuo. Lakini nilipomaliza nikamwambia mzee naingia kwenye sanaa, mzee hakuaccept hicho kitu.
Ndio.
Akaona, hey, why? Kwa nini unafanya hivyo?
Yes.
Umeona? Kwa hiyo akasema chagua mawili, uajiriwe au uje kufanya kazi na mimi. Maana mimi mzee wangu anafanya masuala ya, ana kampuni yake ya Talazo.
Kwa hiyo mzee naye ni msomi.
Hajasoma sana hivyo, elimu yake ya O level tu, lakini amejikita kwenye masuala ya Talazo, yupo very bright. Amefanya vizuri sana kwenye sekta. Anafanya kazi nyingi sana serikalini huko. Kwa hiyo akaniambia chagua mawili, uajiriwe au ufanye kazi na mimi.
Ndio.
Umeona? The first nikachagua kufanya kazi na yeye. Soko la ajira nilikuwa silipendi sana, lakini baadaye nikamkimbia, nikarudi kwenye filamu. Hiyo ikaleta mgongano kidogo, hakuwa hajanielewa na nini. Lakini nowadays amenibariki fanya anachokifanya.
Okay.
Kwa hiyo changamoto sio tu kwa hao, ni changamoto ya wazazi wengi sana kuto accept, kwa sababu sanaa haina, tunaweza kusema haina structure. Kwamba kusema utafanya baada ya muda fulani utaingiza kitu fulani kitu fulani. Sanaa haina hiyo.
Yes.
Sanaa unaweza ukawaso miaka 4, baada ya mwaka wa 5 ukafanikiwa kuliko watu ambao wamefanikiwa miaka 6 huko nyuma.
Sawa sawa.
That is.
Okay. Kwa kumaliza Kizigo, basi zungumza na wale wasomi wenzako ambao wanachukulia sanaa kama kitu cha kawaida, wengine wanaona kama uhuni, wengine wanaona kama vile kujizalilisha, wengine wanaona kama vile kupoteza muda.
Nikiwa kama msomi mwenzenu, nawaambia tusidharau.
Ndio.
Tusidharau, na wewe usijidharau pia. Unaweza ukajiajiri, ukafanya issue yoyote, ukauza karanga, ukauza miogo, ukauza circumstances ambao wewe unafikiria kwamba unaweza ukafanya ikawa variable kwa jamii na ikakuingizia pesa.
Yes.
Fanya. Kama mimi nilivyoamua kufanya sanaa yenye ingizie pesa, nowadays kuna wewe nauona.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo na wewe usiangalie tu kwenye kuajiriwa tu peke yake, angalia kitu ambacho unaweza ukafanya, fanya, usiogope, toka nje. Mi believe kwa nafanya, sikujua kama nitakutana na Bwana Nanga, sikujua.
Ndio.
Lakini nimeanza kufanya, Mungu akanipa nanga, akanisupport mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo wasiogope kufanya.
Sawa sawa. Bwana, mimi nakushukuru sana Bwana Kizigo, msomi usiyetaka mshahara mdogo bwana.
Asante sana.
Tumemaliza hivyo. Mimi hapa ni Sami Baby, nyuma ya kamera naona unahangaika sana ndugu yangu Deo Mpemba, kisiki cha mkoloni.